Kevin Patrick Yondani Cotton, beki kisiki, beki mkongwe ndani ya kikosi cha Yanga. George Lwandamina anasema kwamba bado anaamini kwamba Kevin Patrick Yondani ni bado mchezaji ambaye anastahili kuendelea kuwepo, na anasema kwamba kama itawezekana ana mpango baadaye wa kuweza kumvuta kuelekea pale Zesco United. Na Yondani kwa sasa hivi tunafahamu anaonekana kama amekosa nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha Yanga baada ya ujio wa kocha mpya, namzungumzia Luki Emel, ambaye baada ya kutua kwenye kikosi cha Yanga amekuwa akivutiwa zaidi na Saidi Juma maarufu kama Juma Makapu, ambaye amekuwa akipata nafasi na nafasi hiyo ambayo alikuwa akicheza Kevin Patrick Yondani. Iko vipi na Zesco United, mambo yanakwendaje? Basi na kufahamisha hapa, ngoja nikwambie, karibu sana ili uweze kufahamu taarifa nyingine nyingi za kimichezo ambazo zitaendelea kuweza kukufikia kwa ukaribu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo kumbuka kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupatiwa notification kila ambapo tunakuwa tumechapisha taarifa zetu mpya. Utafikiwa nazo kwa urahisi zaidi kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia, na niko tayari kuweza kukufahamisha. Tumekuwa tukisikia taarifa nyingi ama vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea kuhusiana na Kevin Patrick Yondani Cotton, beki mkongwe na beki ambaye naweza kusema kwamba ni kipenzi cha wana Yanga kwa yale ambayo ameyafanya akiwa na klabu hiyo kwa muda mrefu ama kwa kipindi chote ambacho ameweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Zilikuwepo taarifa ambazo zinamuhusisha kwamba Kevin Patrick Yondani huenda mkataba wake utakapomalizika asiongezewe, ama kulikuwepo na hizo taarifa kwamba Yondani angeondoka katika kikosi cha Yanga, japokuwa mpaka sasa hivi bado hatujapata undani kuhusiana na je, Kevin Patrick Yondani amepata kandarasi mpya au iko vipi, kwa sababu anaonekana kukosa wazi namba ya kudumu katika kikosi hicho baada ya kocha Luki Eymael alivyotua ama alivyoweza kuja kuifundisha klabu ya soka ya Yanga. Lakini wengi bado wanaamini kwamba Kevin Patrick Yondani ni mchezaji ambaye bado ana kitu ama ni mtu ambaye anaweza kuweza kufanya kitu kwa muda ama kwa kipindi, kwa jinsi ambavyo ameweza kuwa kwenye kiwango bora kwa muda wote bila ya yeye kuweza kushuka. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba Kevin Patrick Yondani bado mchezaji ambaye anastahili kuendelea kuwepo kusakata kabumbu. Mmoja wa watu ambao wanakubali uwezo wa Kevin Patrick Yondani ni pamoja na George Lwandamina ambaye amewahi kuweza kuifundisha pia Yanga. Anakiri wazi na kusifia uwezo wa Yondani na mwenyewe anatamani kuweza kumvuta katika klabu yake ambayo anaifundisha hivi sasa, na izungumzia Zesco United ya pale nchini Zambia. Kocha huyo wa zamani wa Yanga George Lwandamina ambaye alifundisha Yanga kwa msimu wa 2016 17 17 18 ambaye sasa yuko nchini Zambia anaifundisha klabu ya Zesco United. Anasema bado Yondani yuko kichwani mwake. Lwandamina anasema kwamba Yanga kulikuwa na wachezaji wengi wazuri, lakini kwake Yondani ndiye mchezaji aliyekuwa akimkubali zaidi, na mpaka sasa anajaribu kufikiria namna kama ataweza kuweza kumvuta Yondani na kutua katika kikosi hicho cha Zesco United. Namnukuu hapa, anasema kwamba ingewezekana ningeondoka naye, naweza kufanya naye kazi hata sasa kama ikitokea, kwa sababu kwanza ni mchezaji mwenye kujitolea, pili asiyependa kupoteza, tatu ni mchezaji ambaye alikuwa akiumizwa na matokeo yoyote mabaya, lakini vile vile ni kiongozi anapokuwa uwanjani. Hizo zote ni sifa za Kevin Patrick Yondani, ama Lwandamina amezimwaga sifa hizo kwa Kevin Patrick Yondani, na akasisitiza kwamba Yondani alikuwa akiwaongoza wenzake, alikuwa mfano mzuri kiukweli. Nilikuwa na amani moyoni mwangu mara zote ambazo alikuwa katika safu yetu ya ulinzi. Kwa hiyo ni wazi alikuwa Kubali na alikuwa anaamini kabisa kwamba pale akisimama Cotton basi idara ya ulinzi inakuwa kwenye wakati mzuri ama timu inakuwa na mashambulizi machache sana ama kiwango cha kushambulia kinapungua kwa timu pinzani. Na kocha huyo ameelezea kwamba Yondani ambaye wakati yuko Yanga alishtuka baada ya kuona jina lake kwenye mapendekezo ya kocha Luc Eymael kwamba apigwe chini kama itapatikana mbadala wake kisiki zaidi ya Yondani. Yani alishitushwa na taarifa bado ambazo zilikuwa zikienea kwamba moja kati ya wachezaji ambao huenda wataachwa ni pamoja na Kevin Patrick Yondani. Ni taarifa ambazo zilienea sana ama zilikuwa zikizungumzwa pia kwa kasi kubwa zikimhusu Kevin Patrick Yondani. Na Yanga ambao bado nafikiri wanaendelea ama wanapanga kuweza kumshawishi kocha Luc Eymael kwa madai hawawezi kuwaachia Simba wala Azam silaha ya kivita, na watamuongezea Yondani mkataba kwa ajili ya kuendelea kuweza kusalia katika kikosi hicho cha Jangwani. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, lakini Lwandamina anakubali uwezo wa Kevin Patrick Yondani na anasema kwamba ni moja ya wachezaji ambao yeye anawakubali sana, hata wakati alivyokuwa akiweza wakati anafundisha klabu hiyo, na anakiri wazi kabisa kwamba hata leo au kesho kama Yondani ataamua kuweza kuachana na Yanga, basi yeye anaweza kuweza kumchukua na kuweza kumtumia ama kuendelea kufanya naye kazi, kwa sababu ni aina ya mtu wa tofauti, kwa mujibu ambavyo nimeweza kunukuu kutoka kwenye kile chanzo ama kwenye chanzo ambacho nimeweza kupenyezewa kuhusiana na taarifa hii. Na hivi sasa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga nafikiri unapambana kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuwaongezea mikataba baadhi ya wachezaji wao ili kuendelea kuweza kusalia katika kikosi hicho. Kevin Patrick Yondani kila mtu anafahamu uwezo wake, japokuwa wapo baadhi ya watu wanasema kwamba Yondani hivi sasa ni kama ameshuka kiwango hivi, lakini bado wapo ambao wanaungana na mimi kwamba Kevin Patrick Yondani bado ni mchezaji ambaye anastahili kuendelea kuwepo, na aina ya mchezaji kama yule kwa hivi sasa nafikiri ni wachache sana wa kuwatafuta ama wa kumulika na tochi. Lakini kama Yanga pia watapendezewa kuweza kumwongezea mkataba pia huenda likawa ni jambo zuri, na pengine kama Kevin Patrick Yondani atastaafu soka akiwa na kikosi cha Yanga pia nafikiri itafurahisha zaidi ama itakuwa ni jambo zuri zaidi. Wakati George Lwandamina akimwagia sifa Kevin Patrick Yondani, nimekuambia kwamba kipindi hiki Yanga pia wanaendelea kuweza kufanya namna ya kuweza kuongezea mikataba baadhi ya nyota wao akiwemo Faisal Salum Feitoto ambaye pia kiungo huyo ambaye amekuwa akizungumziwa kushawishika na upande wa pili ama upande wa pili ambao wanatajwa kuweza kumshawishi kuweza kumsajili nyota huyo ndani ya klabu ya Yanga ambaye ni miongoni mwa viungo anaowakubali pia ni pamoja na Clatous Chota Chama anayecheza katika klabu ya Simba ama anayepiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kiungo huyo anasema kuwa anaweza kucheza ndani ya klabu ya Simba iwapo viongozi wake watamruhusu kuweza kufanya hivyo. Faisal Salum Feitoto alinukuliwa na kusema kwamba bado nina mkataba mrefu na Yanga kwa sasa, lakini sina shida iwapo itatokea klabu nyingine ama Simba ama yoyote zikihitaji saini yangu nitafanya nikiwa na ruhusa na si vinginevyo. Yani haiwezekani kuweza kuenda tu kiholela, lazima taratibu ziweze kufuatwa kwa uzuri. Na anasema kwamba mimi ni mchezaji wa Yanga, viongozi wananipenda na mimi pia nawapenda pia. Ikitokea klabu inahitaji saini yangu, utaratibu ufuatwe, sina hiana na itasaini bila tatizo. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata utaratibu wa kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo inatakiwa. Na unafahamu mchezaji akiwa na mkataba haruhusiwi kuweza kufanya mazungumzo na timu nyingine, pengine labda mkataba wake uwe umesalia kuanzia miezi 6 na kushuka chini Tofauti na hivyo ni kinyume na utaratibu ama ni kinyume na sheria za masuala ya usajili. Nafikiri wamekuwa wakizungumza hivyo, na tuliona kipindi cha hivi karibuni baada ya Yanga walivyokuwa wakizungumzia kwamba tayari wameshakwisha kufanya mazungumzo na Clatous Chota Chama, Simba wakaja juu na kusema kwamba Chama bado ni mchezaji wao na ni mchezaji mwenye mkataba tena wa muda mrefu. Kwa hiyo Yanga walifanya makosa ama ni kosa kisheria kuweza kufanya mazungumzo na mchezaji ambaye bado ana mkataba na timu. Tofauti na hivyo ni utaratibu mwingine maalum nafikiri ambao unatakiwa kuweza kufuatwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda wakati huu, wakati pia tukiwa tunasubiria ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kuanza kutimua vumbi siku chache zijazo. Naamini wengi wamemiss ile burudani ya soka ama wengi wamekumbuka ile soka ambalo limekuwa likichezwa na hasa mashabiki wa vilabu hivi vikubwa Yanga pamoja na Simba. Tukae mkao wa kula, lakini pia tuendelee kuweza kufuatilia na kupitia hapo Voice Kitaa TV. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, mimi nitayapitia na kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikutakie wakati mwema.